Ni Wakristo na Waislamu, na hao ni watu ambao huongea ukweli na pia wanaamini ya kwamba wega urehagwo na kĩ, wega urehagwo na kĩ, yaani uzuri unalipwa na. Mimi waliniambia ni kuombe useme neno moja tu ya deni na maneno yote itakuwa tu, itakuwa tu. Mulisema hivyo, utalipa William Samoei Ruto na uzuri wake, debt waiver yetu ikilipwa, deni yetu ya kahawa ikilipwa, si ni basi? Kutakuwa na maneno ingine huku Mlima Kenya? Kutakuwa na Mlima Kenya, kutakuwa na shida yoyote? Kutakuwa na shida yoyote Mlima Kenya? Your Excellency, wacha niongee kidogo tu ya Mlima Kenya. Kahawa ni ya Mlima Kenya sana sana. Mimi, Your Excellency, ningeomba kwa sababu unajua miaka mingi unakumbuka nilikuwa technocrat, nilikuwa nasimama namaliza speech dakika moja, lakini sasa nimesema nisiposema hivi watu wanaweza kuwa hawaelewi. Your Excellency, wewe ndio umeleta hii reform ya kahawa. Ukweli sio ukweli? Kwena aria marageria gukama na thara wene, yaani kuna wale wanajaribu kukamua ng'ombe na nyasi ama ile dhara ya mtu mwingine, si ndio? Hii coffee reform imeletwa na William Samoei, na sisi tumesema kwa sababu ametufanyia vizuri kufanya revitalization ya kahawa, sisi tutamkumbuka president wetu wakati ukifika, si ndio? Na pia tukasema tuongezee hiyo debt waiver ikifanyika, mukareha wega na kĩ, mukareha wega na kĩ, tamuonie inajara okorwo nĩ mũkamũreha wega na wega. Wamekuonesha na mikono, Your Excellency, ya kwamba watalipa uzuri wako kwa uzuri. Mimi sina maneno mingi. Leo ni siku ya national, leo ni siku ya coffee revitalization. Mimi sikuwa nataka kuleta maneno ya siasa. Ni dari ya siasa. Weka odogo onaga siasa ndauga niĩ. Okuga wega wega ũrĩhwo na kĩ? Kwa hayo mengi na machache, Your Excellency, ningependa kukukaribisha tena sana kwa Kirinyaga County na nikushukuru kwa kuchagua Kirinyaga County kuwa the host for this coffee meeting. Tunashukuru sana. With those many remarks, I would like now to invite the Member of Parliament for Gichugu constituency, Mheshimiwa Gichimu, atujulishe wabunge ambao wako hapa. Karibu Mheshimiwa Gichimu. Makofi kwake tafadhali.
Thank you. Asante sana, Your Excellency, our President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, our Deputy President, Professor, His Excellency Professor Kithure Kindiki, Excellencies Governors, led by our Governor, our own Minji Minji, Anne Waiguru, Cabinet Secretaries present, PSs, waheshimiwa wa Bunge la Seneti na wenzangu wa kutoka National Assembly. I ride also on all the protocols that have been established. Your Excellency, karibu sana hapa Gichugu. Na unajua hapa Gichugu tangu kitambo sisi tunakupenda sana kwa sababu kuna mengi umetufanyia. Lakini kwa sababu hii siku si yangu, ni yako, ya vile utaeleza na vile umefanyia wakulima wa kahawa, wale ambao kahawa ni mapato Ni maisha yao. Sitaongea sana, nitachukua hii nafasi niwakaribishe.